Moja kwa moja basi madia wakati pata kujua mambo vipi katika sehemu ya pita pita za kwangu. Naam, niruhusu basi nianzie eneo la Ogembo kule Kisii. Watu wa Kisii mko Ogembo, ambapo basi wazee waliofika kwenye boma moja eneo hili kulipa mahali walirudi makwao bila kulipa baada ya kuzuiwa nje ya boma kwa saa moja bila kukaribishwa. Habari zinasema kuwa wazee hao walikuwa wanasafiri usiku kucha, wamesafiri usiku kucha na walipowasili walitakiwa kumngoja mzee wa boma kurudi kutoka sokoni ili afungue lango kuu. Anasema kwamba haturuhusiwi kufungulia wakwe, itabidi msubiri mzee afike ili awakaribishe. Wazee waliarifiwa. Ngoja ngoja zao zilikosa subira na ndipo wakaabiri gari waliokuwa nalo na kurejea makwao. Anasema hamna huruma kutuzuia hapa, kama hamko tayari kufungua tuonane siku nyingine, wazee walisema. Yani wageni wamekuja, hata kama anyway, hata kama ni mila, lakini angalia hao watu wamesafiri usiku kutoka kule kwao kuja kuwatembelea, alafu siku na kwani mzee wa boma lazima tu angeenda sokoni siku hiyo, si angeenda siku nyingine? Anyway, kwa hivyo walikaa wakakaa wakaona tumengoja sana, wakarudi kwa magari zao wakaishia. Sasa wameharibia mtoto wao mipango yake. Surely. Anyway, ilifanyika wapi? Ogembo Kisii. Kutoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Malindi mjini. Malindi mjini ambapo basi kuna mwanadada mmoja wa hapa anajuta kumruhusu rafiki yake kumpatanisha na mpenzi wake. Demu huyo alipotumia fursa hiyo kupindua serikali. You know, ni watu ambao ni hatari, hatari. Unachukua rafiki yako, unadhani ni rafiki, wanasema kikulacho kinguoni mwako. Kwa hivyo akachukua rafiki yake akasema, wacha tumekosana, tumetofautiana na mchumba wangu, kwa hivyo utupatanishe. Oh, akaenda akawa sasa yeye ndio please muongeleshe, please fanya hivi. Yeye ndio ako in between. Kumbe hajui. Akafika mahali akaona watu wanafanya ujinga, akajipigia debe mwenyewe, akapindua serikali. Hey, kikulacho kinguoni mwako. Kwa makini, wanadamu ni hatari. Wanadamu wale unaambia shida zako, a good number of them watakuchekelea, wengine nao wanatamani opportunity yako wachukue. Kwa hivyo chunga sana, usio mtu wa kuropokwa ropokwa tu, utapata umeuzwa. Haya, nikielekea kumalizia basi eneo la Kibra hapa Nairobi, ambapo basi kuna kioja kilizuka kwenye ploti moja mtaani humu Kibra baada ya wapangaji kumzomea vikali landlord wao kwa kuwadunisha mbele watoto akiitisha kodi ya nyumba. Wapangaji waliudhika na kauli za landlord akiitisha kodi mwisho wa mwezi. Wanasema tumechoka na wewe, hauna adabu hata kidogo, umetudunisha kwa muda mrefu mbele ya watoto wetu, walimfokea. Sasa kwa upande mmoja unapata kwamba ndio wana deni lake, lakini hata kama ni kuitisha deni lazima uitishe mbele ya watoto. Kwa hivyo wakafika mahali wakasema hapana, tumechoka. Si ile tumechoka ingine, lakini wakasema tumechoka. Wakamwambia hapana, tuko kwa nyumba zako ndio, lakini tuitishe kwa heshima bwana. Wacha kutudunisha mbele ya watoto. Sema wewe hujalipa miezi mbili, wewe nitafunga mlango mbele ya watoto. Haya, akasema hapana, hatakubali kudunishwa hata kama tuna deni. Acha za ovyo. Anyway, ni katika pita pita za kwangu tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo.
Hossanamacheo.
Hakikisha kwamba umesubscribe pale. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure number one umesubscribe. Click tu, ni click tu kwa neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, hapo ndio unaweza sign in. Alafu baada ya pale copy the link iko hapa juu and share. Una copy to highlight, copy, share, alafu weka comment yako pale. Sijui kama ushaipatana na jambo mojawapo haya tumeongea katika pita pita za kwangu. Ndio hayo asubuhi ya leo. Mimi hapa ni VMM kwenye pita pita za kwangu. Semezana nami, subscribe. Bye bye.